Leo is among them. Now I can say we need Leo because we know his connection. Wakati mwingine tunapenda kubeza mambo, lakini hatujui nguvu kubwa na effort zinazofanywa na viongozi wetu kufanikisha mambo. One of the big agenda was moving around the city, actually across the country, is Leo to post. And I was expecting a question like that. Why Leo didn't post in their account? Why Leo? Why Leo? Why Leo? Why Leo? And people are trying to follow Leo, and they're looking at, okay, which post do you want Leo to put there so that you can believe Leo is in Tanzania. Na hii ninapenda kusema tunapenda, let me try to put it in my language so that I can be clearly understood because this is coming from my country. Tunapenda kujadili mambo kwa kuyaona bila kuyajua. Na mwisho tunaamini tunajua kila kitu. Ulishawahi kufikiri mtu uko naye anaongelea mema juu ya nchi yako, anaongelea namna ambavyo serikali inavyopiga hatua, alafu wewe badala ya kuchukua ile content uipeleke duniani unataka post yeye, alafu akisha posti ndio itaonekana sasa amekuja Tanzania. Yaani akiposti wewe ndio utajua yuko Tanzania. Sasa ni jambo ambalo limekuwa kama mtu akiposti ndio, of course tunajua utamaduni wetu, tunaweza tukaenda kwenye shughuli tukaalikwa, shughuli yenyewe hata haikuhusu sana, lakini unaanza kukaa na simu yako pale na rekodi, umeshapeleka kwa watu. Unajua hata wewe si mwandishi wa habari. Sasa nafikiri kila mtu anafanya kazi hiyo. No. Hawa watu wakubwa tunapowaengage tunaanzia mahala kwenda tunakotaka. Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Leo aposti kwenye mtandao. Na nimemuomba, nimemwambia Leo usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Leo aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia. That is my dream. Post is one day. Actually, anaweza akapost leo, kesho akapost kitu kingine. Lakini for me akinisaidia kumtoa mtoto mmoja wa Kitanzania, nikamwona ameenda kucheza kwenye Premier League, nikamwona anaenda kucheza kwenye ligi za Spain kule, nikamwona yuko Ujerumani anacheza kule, nikamwona yuko Europe kule, Ufaransa kule, nikamwona yuko Middle East. If you don't know, kama hujui, Leo ndio miongoni mwa watu waliomfanya Ronaldo kaenda kucheza Saudia. Sasa tusing'ang'ane kama mitandao ndio, yani kwamba ukipostiwa ndio umekubalika. Sasa hapa mmemsikia Leo mwenyewe. Timu yetu under 20, under 17 inayokwenda kucheza, iliyo qualify kwenye World Cup, anatuma timu yake ya agency yake kwenda kuscout watoto wa Tanzania watakaofanya vizuri, anawachukua kuwatengenezea njia ya kuingia duniani. What more do you want? Okay, let's choose Tanzanian fellows. Let's choose between Leo to post on his Instagram or to go in Qatar watching the match under 17 and picking our boys or our girls to take them to the world. Tuchague, tunataka Leo aposti au atusaidie kuchukua vijana wa Tanzania kuwapeleka duniani. Alafu bila haya mtu unaenda kwenye kucomment tena kwenye kumzodoa tena kwenye akaunti yake, yani na macho amekutoka. Kuna wengine tu jamani, unajua mambo ya kula bure na na shida yake.
Kuna mwingine ukimwangalia amekaa pale kumchambua Leo. Wewe kweli, do you have that guts? Leo ni captain wa England mstaafu, ni captain wa Manchester. Mwenzako amecheza na kina Beckham, amecheza na kina Ronaldo ambao hata mkono wao hujawahi kuushika. Alafu kwa sababu tu ya tofauti zetu tu hapa za mipira hapa tunaanza kumuingiza mgeni wetu kwenye mijadala ambayo haina. Lakini angalia la pili, Leo kupitia ziara yake hii hapa, kupitia ziara yake amegundua potential tulionao Tanzania ya uwekezaji ni kubwa. Ndio maana hapa mnamwona waziri wetu wa ardhi amekaa hapa. Leo amefanya kazi na makampuni makubwa kiasi kwamba yako tayari kuja kuwekeza Tanzania, na hapa tayari wameshakubaliana na waziri wa ardhi. Timu ya Leo na timu ya Wizara ya Ardhi wanaanza discussion namna gani tubadilishe miji yetu kuifanya kwa miji ya kisasa. Hapa mmemwona DG Terry kutoka TISEZA chini ya waziri wetu Profesa Mkumbo. Wamempa Leo eneo ambalo anakuja kujenga training center ya kwake hapa Tanzania. Waziri wetu wa maliasili kwa kazi kubwa na network anayojua Leo alionayo, jana wamempa ubalozi. Wanakaa kuangalia area zipi Leo atawasaidia. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, hebu twende taratibu. Twende taratibu. Hii sio ndoa kwamba eti kwa sababu ni post basi kama kweli unanipenda hii watu wajue umenioa. Kwa sisi tumenufaika sana na ujio wake. Kimsingi ilikuwa nambembeleze ikiwezekana akae zaidi ili tupate mengi zaidi. Takupa mfano mmoja mdogo tu. Wanaotengeneza saa ya Rolex ni rafiki zake Leo. Juzi wakati Wizara ya Madini imemtuma kamishna amefanya presentation. Leo ndoto yake ni kuwashawishi watengenezaji wa Rolex duniani waweke Tanzanite kwenye Rolex iuzwe duniani na Tanzanite yetu ipande thamani. Wewe unataka kupost. Sasa huwa nasemaga hivi, when general are discussing Kruta mnatulia. Naomba kurudia tena. Ukikuta majenerali wanajadiliana jambo, wewe Kruta kaa kimya. Si kama mnaelewa? Mkikuta majenerali wanajadiliana jambo, wewe Kruta kaa kimya. When general are talking, just keep quiet. Sasa niwaombe, wizara yetu tunayo ndoto ya kuhakikisha tunatumia kila network tutakayokuwa nayo kutoa mchango chanya wa kutimiza ndoto za Watanzania, hasa watoto wenye vipaji wanahitaji kushikwa mkono.